Uwe kivumbi
Na mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani, kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi we kivumbi kwenye kivumbi.
Kwenye hilo utaona.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu weti hawaja wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe.
Hapo Hakuna
Ile kurudi kazini mimba amepewa, na naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Yaani afadhali mimi
Ona kuna mengi ya
Kwenye kivumbi
sasa hivi shangazi shangazi anapenda sana yaani
kujifunza mundani. Huenda ni wivu wa mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kwa hiyo Baba kwanza yaani ukikosa ndio amani.
Kivumbi
Na mengi ya kuona,
Laki tatu
kwenye kivumbi
kuna mengi ya kujifunza mundani.
lakini sasa hivi shangazi umekosa
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake.
shangazi sipati. Kwa hiyo sijakaa kwenye kibanda
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama. Na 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 na, kuna mengi ya kujifunza
Kwenye kivumbi
watu wa kwanza
mundani.
we kivumbi
ndoa kwanza, sababu kijana yule pale na yeye hapo kuamua.
Hivi mapenzi upofu, uchizi au kichaa, eti mpaka ndugu yake roho inauma.
Uwe kivumbi tifu.
Msafiri.
Naam baba.
Haya, habari za hapa.
Hapo tunashukuru Mungu.
Mbona naona kama mazingira sielewelewi. Mamako yuko wapi?
Mama ametoka.
Ametoka. Takuwa kaenda wapi?
Sijajua kama ameenda kwenye mihangaiko yake au ameenda kwa babu. Ila baba, mbona nilivyotarajia na ulivyo vitu viwili tofauti.
Kwani vipi?
Nitarajia hata ikitokea utarudi kwa muda uliokaa, utarudi ukiwa ni mtu mwingine kabisa. Ila cha ajabu umerudi katika hali ambayo hata mimi nashangaa. Ni kitu gani ambacho kimekukuta na ulikuwa wapi muda wote na kwa nini umerudi hivi?
Ah, usio na wasiwasi, ni matatizo tu ya kiulimwengu na nini ambayo yaliyotokea, lakini usio na wasiwasi. Hivi Amina yuko wapi?
Hilo unaolisema mimi nilimwambia. Tena nikawa namgombeza sana kwamba hii tabia ya kwenda katika vijumba vijumba vya watu sio tabia mzuri. Maanake asubuhi tu kukicha kokoriko viguu nya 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 kwenye vijumba vya watu. Najua wakikutana wanawake kuanzia wawili kwenda mbele lazima watateta, na kama hakuteta basi watasengenya. Na kwa nini ujitafutie dhambi za kujitakia mwenyewe?
Mimi hapa nyumbani nimewatimua.
Sawa sawa
Maanake wakija hapa hakuna utulivu. Wanafungulia TV, wanafungulia redio, maneno wanazungumza sio mazuri. Na sisi wanaume si unajua tukirudi mchana kupumzika. Ukija mtindo mmoja makelele, maneno pia wanaongea mpaka majirani huko nje wanasikia.
sawa sawa, kama umewatimua umefanya vizuri sana. Unajua vile bibie, mimi naogopa sana kumgombeza kwa sababu si kwamba yeye amenipenda mimi, ila mimi nimempenda yeye. Kwa unaogopa nikiombea naye sana asinione kwamba mimi nina gubu, atanikimbia. Bwana, tuachane na hayo. Kuna jambo limenileta.
Ndio.
Usiku wa jana bwana, nimeota njozi nzito. Nimeota njozi ambayo sijawahi kuota katika maisha yangu.
Lakini mimi si mtabiri wa njozi.
Nafahamu kwamba wewe sio mtabiri wa njozi, ila wewe ni mtu wa karibu. Najua unaweza ukanisaidia kwa namna moja ama nyingine, aidha ukanidadavulia tatizo ni nini, au nakaribia kufa. Njozi niliota bwana, niliota hivi.
Ah, bwana Guluguja.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali shehe?
Alhamdulillah, vipi Arisha?
Salama, hali zaidi.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Buheri.
Ah, wa afya kabisa.
Aisee, yani tangu natokea kule najaribu kupiga fulu mbele najiuliza. Yule ndiye ndugu yangu mimi bwana Guluguja? Maana naona barakashia inawaka, kanzu ya kupendeza kabisa.
Ndio mimi.
Nasema hata ngoja nisogee kwanza nione. Kumbe ni mwenyewe bwana.
Unajua maalim, Mwenyezi Mungu kila kitu kina wakati wake. Inapofika wakati wako wewe binadamu kubadilika, basi unabadilika.
Mwenye mamlaka yake ni mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sahihi kabisa.
Tunaliona, tunalijua la leo, lakini hatujui la kesho yetu. Kwa hiyo binadamu lazima inafika kipindi unabadilika, shekhe wangu.
Sawa sawa.
Ndio.
Naona kuna heri inapatikana hapo eh?
Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kun fi dunya kaannaka gharibu au adi sabir, kaeni katika dunia kama ni wageni au wapita njia.
Amina sasa hivi upo chuo, ana mwaka wa pili.
Mimi nitakuelezea, lakini shangazi yako yupo?
Shangazi yupo.
Mimi ningeona kwanza ukamuite shangazi yako, alafu ukienda kule usikawie, uje naye na wewe mwenyewe pia uje, ili nitakachokielezea ili na wewe.
Lakini baba, ungeniambia hata kidogo basi ni kitu gani kimekukuta na kwa nini upo katika hali hiyo?
Au sina wasiwasi. Usijali sana. Wewe nenda kamuite shangazi yako, akija hapa dada ndio nitaongea na wewe utasikia. Lakini usikawie. Ukisha uje na shangazi yako mpaka hapa. Sawa?
Sawa.
Mwanangu sina wasiwasi.
Kwa hiyo shekhe, sisi hapa hatuna mamlaka, sisi ni wapita njia tu. Kwa hiyo tusikae sana kwa kujisahau, shekhe wangu.
Kweli kabisa. Nini hasa kilichokuvutia ndugu yangu mpaka ukafikia katika hali kama hii?
Kuna bwana mmoja yeye alikuwa ameamua kushindana na nafsi yake. Siku hiyo tu aliwaita marafiki zake akasema, jamani, leo mimi nimeamua kushindana na nafsi yangu, kwamba sihitaji nafsi yangu kuiendekeza kile kitu ambacho yeye kinataka. Huyo bwana yeye alikuwa mpenzi sana wa nyama choma, yani anapenda kula nyama za kuchoma. Basi baada ya kuwaita marafiki zake akanunua nyama akachoma, akawaambia rafiki zangu karibuni tule. Lakini wakati wanakula na marafiki zake, yeye akasema nafsi yangu sitosubutu kuingiza mkono wangu kuitafuna ile nyama. Akajitahidi kweli kweli, walikula bwana nyama mpaka sinia ile ikawa fyu imekwisha. Basi baada ya hapo akasema alhamdulillah kwamba nafsi naweza kuidhibiti. Kwa hiyo ndugu yangu, hakuna kisichowezekana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo Sheikh Guluguja, usitaki kuniambia kwamba hata wewe ulichukua pombe ukakusanya marafiki zako ukawaekea pale ukasema haya kunyweni hiyo, na kweli wamekunywa wale. Sheikh Guluguja, ukashindana na nafsi yako ukajikuta hujagusa, ukasema kama nimeweza leo hii basi nisiguse leo mpaka kesho kutwa.
Yangu mimi mwenyewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kile ambacho nahisi si chema kwangu, basi nafsi haisadiki hata kidogo kukurubia. Hata we Maalim Tila, na kuomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Amina rabbil alamin.
Naam, angalau uwe miongoni mwa watu ambao wa kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa
Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema man tamuta walisanuka illa bidhikrillah. Inatakiwa binadamu tumekutwa na umauti au ile siku ya mwisho, angalau chembe yako ya ulimi una maji maji kwa ajili ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu.
Kwa kweli ashukuriwe Allah. Wanasema usimhukumu mtu kwa sababu hujui mwanzo wake wala mwisho wake. Leo hii Guluguja ndugu yangu hakuwa hivyo.
Sasa Sheikh Tila, huu ni wakati zetu masjidi kidogo. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala tukaenda pale tukipata talaka kadhaa, basi jaza khairi, hata mambo mengine atakwenda kwa wepesi zaidi. Nilishangaa sana. Kwa sababu hata siku moja mimi sijawahi kuswali. Hiyo madarasa yenyewe mimi sijaenda. Qur'ani yenyewe sijui.
Hilo jambo jema.
Eh?
Ndio.
Sasa cha ajabu nikajikuta mimi naongea Kiarabu afu na tafsiri Kiswahili.
Watakuwa mrudie Mungu wako.
Eh?
Ndio, achana na pombe.
Kweli eh?
Ndio.
Ungenipigia hata simu kama unakuja. Unajua mimi naishi na mwanamke. Unanitafutia kitu gani ndugu yangu?
Mimi huko kwetu nimetumuliwa. Nimeambiwa niende kwa mvulana alionitia mimba. Na yeye ndio alionitia mimba. Wewe ulikuwa unataka mimi niende wapi?
Mimi naona yani kiufupi hujafanya maamuzi sahihi kabisa.
Yaani kiufupi unanika katika wakati mgumu sana, yani nashindwa hata kuelewa. Sasa tumefanya mara moja tu, yani mara moja tu.
We! Tena usitaki kunichanganya kwa mara moja. Wewe unajua mimba yaingia mara ngapi wewe? Tena usinivuruge. Hata hiyo mara 10 mara moja. Ndio mimba ni ya kwako na nimekuzwa kwa kwetu. Nimeambiwa nije huku, sijui umenielewa? Wewe.
Basi kwanza basi, mbona unapayuka sana?
Nisipo yuko hata nikiongea kitaratibu, nikiongea kwa nguvu niache niongee kwa sababu ni haki yangu.
Kuna majirani.
Mimba umenitia hujanitia, si umenitia wewe kweli au?
Jamani, habari zenu zote mlikuwa mwazungumza hapa nje nimezisikia. Umeelewa? Eh? Wewe una msichana humu ndani, alafu aniletea mwanamke mwingine hapa ambaye ni mjamzito. Eh? Naongea na wewe.
Sasa mama yangu, mimi nilikuwa na ombi.
Nakusikiza, ndio maana niko hapa.
Huyu mwanamke mimi kiufupi nimemchoka. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa vitimbwi vya mishi. Toka tumehamia katika nyumba mpaka sasa. Ombi langu kubwa lilikuwa ni moja. Umpe ujumbe kwamba mimi naondoka.
Mimi wewe.
Ndio wewe mama yangu. Sasa mimi naongea na nani jamani? Kiufupi mimi namuacha huyu mwanamke kuanzia leo, na yule mtoto nampa kama zawadi, kwa sababu mimi kiufupi vitimbwi vyake ni vishanichosha muda mrefu. Naomba mama yangu nifikishie ujumbe.
Yaani wamwacha mtoto kama zawadi. Bibi wewe, umeelewa?
Ndio nimeelewa.
Mwenzio aachiwa mtoto kama zawadi, na wewe nawe tumbo litele, na wewe pia utaachiwa kama zawadi. Tena tafadhali, hizi ndugu zenu, haya, ondoeni ndugu zenu muondoke, mimi sitaki nimefika. Wenyewe wala umepata simu, umepata wala kukosa.
Shangazi.
Hey, jamani, jamani, imekuwa kama umefukuzwa.
Shangazi.
Ah, vipi kwema?
Kwema, shangazi nimekuja mara moja kukuita, baba amerudi anakuita.
Babako karudi? Sema kweli.
Kweli baba karudi na kanambia nije kuita haraka sana twende wote.
Ah, bwana ziara.
Funga mlango twende shangazi, hapa hamna cha kusubiri, wewe twende. Twende shangazi, yani twende tu hivyo hivyo.
Haya sio ya mshangao hayo. Hey, alionipata ni makubwa. Unaona bwana, nilitoka zangu hapa moja kwa moja mpaka machimboni. Unaona bwana, kwenye madini huko. Sasa kwenda kwetu kafanya fanya kazi, nikategemea kama nitachukua kama wiki mbili tu, mwenyewe nishaibuka. Narudi zangu hapa nije nifanye mambo yangu. Ikatokea bahati mbaya, mwenzetu mmoja kafukiwa na kifusi. Kufukiwa na kifusi, ikawa sasa tulivyokuja kukamatwa kwamba sisi ndio tuliomsababisha, tuliomfukia, ili tuweze kufanyaje kumnyang'anya mali alizokuwa nazo.
Pole kwa dharubu zote zilizokukuta.
Asante dada, asante sana.
Pole.
Tukabebwa sisi moja kwa moja mpaka gerezani. Unavyoniona dada, pata suruba kweli. Nimekaa huko yaani mpaka kuja kufika hapa, kuja kuniona pia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Maana huyo mtu alifukia na kifusi mwenzenu nyinyi.
Wewe
Haya yote tisa nimeshakuelewa kaulivyo, kuna mwenzenu kafukiwa na kifusi na mwenyewe ndio mlichukua moja kwa moja. Basi kaka hata simu kupiga.
kuna cha simu. Kwanza ukiwa huko shimoni kuna huko chimboni kuna simu. Simu zote waziacha huko juu.
Lakini baba, kabla simu kuacha huko juu, si umetokea huku huku. Kwa nini usitoe taarifa kabla hujaondoka? Ukaondoka tu mwenyewe bila kuacha taarifa yoyote, kusema chochote, ukaamua tu uondoke.
Sawa, umeweza vizuri. Mimi nilivyoambiwa na mganga wangu kwamba nisimwage mtu, nikitoka nimetoka. Unaona bwana? Nikimwaga mtu ina maana kwamba nitakuwa nimeweka masharti yale nimesha yavuruga. Ushaelewa? Kwa hiyo kule nitakakokwenda sitaweza kufanikiwa chochote. Kwa hiyo nisiage, niondoke kimya kimya. Na ndio maana sikuweza kufanyaje kutoa taarifa. Hivi wifi yako yuko wapi?
Ah.
Msafiri, wewe kumwambia babako?
Ukweli sijamwambia chochote, na pia nilitaka niambie yeye alikuwa wapi, akagoma, akalazimisha nije kukuita. Na pia siwezi kumwambia vitu kama hivyo. Nataka wewe ndio umwambie na sio mimi.
Na kweli. Bwana mkeo kaolewa.
Eh? Kaolewa?
Hapa aliolewa. Baada ya kuolewa ninavyokuambia hapa, na majitarumbeta alikuwepo. Kila kitu ninavyokuambia mtaa mzima ule ulifunga. Na isitoshe pia huyo mume akaapa hapa.
Hapa hapa nyumbani kwangu.
Hii nyingine ipi?
Kwamba kaolewa kwenye na anakaa kwenye nyumba hii, nyumba yangu.
Nyumba yako hii ndio watu walikuwa wanapokaa na kupikiana na kila kitu.
Dada, hivi ukiangalia ni sheria kweli jamani? Sasa mimi sitatoa maamuzi yoyote mpaka atakapofika hapa. Ndio nitajua nitatoa maamuzi.
Ukweli siwezi kuingilia maamuzi yako, wala siwezi kupinga maamuzi yako, ila nina ombi moja tu juu yako.
Ombi gani?
Utakapofanya maamuzi yako, hakikisha hakuna baya lolote litamkuta mama yangu, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake na umuhimu wake. Kiukweli kipindi haupo nilipitia maumivu mingi sana. Kuna vitu vingi sana vilikuwa vinaniumiza. Mawazo mingi yalikuwa yamenizonga, kwa sababu nilipitia mateso sana. Nimenyanyaswa, nimesimangwa. Hiyo yote kwa sababu baba hayupo. Hivyo basi, utakapofanya maamuzi yako kuhusu mama yangu, hakikisha humzuru kwa chochote. Najua una hasira, una maumivu, ila wewe usipelekee maumivu yako wewe yakaja kurudi na kwangu mimi. Hivyo ukifanya maamuzi yako, na kuomba tena na kuomba, hakikisha humzuru mama yangu. Yule ni mama yangu. Kama nilipitia mateso kipindi baba haupo na maumivu, sitaki arudie tena kwa mama.
Unaona dada? Yaani ni vitu vinauma sana katika nafsi. Kwa sababu nimetoka kwenye mateso, narudi tena huku nakutana na mateso mengine. Mke wangu aolewe katika nyumba yangu, alafu aishi hapa hapa nyumbani kwangu. Kwa kweli ni kitu dada mimi kinaniuma sana kupita maelezo yani. Yaani sijui nisemeje, yani mimi yani hapa nilipo najisikia yani vibaya vibaya, sielewi ni la nianzie wapi, nimalizie wapi. Kwa kweli ni vitu vinaniuma sana.
Sikilize kakaangu. Tena sikiliza kwa makini. Laiti kama ningekuwa ni mimi, sijui ningefanyaje. Maana yake ningemfanya kitu dunia nzima ikashangaa.
Shangazi, kumbuka wewe ni mama yangu. Hata kama kafanya makubwa, haijalishi kafanya kitu gani, wewe uliona ni kitu gani mimi nakipitia. Alafu leo kitu gani unaongea shangazi?
Ah, sikiza usitaki. Hapa kai mamako hapa. Nyumba taigura. Upo? Hapa kai. Na wewe kaka ndio ukitaka ukitoa maamuzi, toa maamuzi yalikuwa sahihi. Yaani ningekuwa mimi. Hey.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua kaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Na mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kivumbi tifu kwenye kivumbi tifu.
Huenda ni wivu wa mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana. Na mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kivumbi tifu kwenye kivumbi tifu.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu gombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake ma.